Gani kinachokuzuia wewe na tauba? Nini nachozungumza? Watoto wetu bi saliha, tuwatafutie mazingira mazuri, kwa sababu huyu mpaka kuwa watumia, kwa maana yale mazingira ni mazingira ya nyonga nyonga, ni mazingira ya ua ua, yani kuwa sio jambo zito, kwa sababu mazingira ni ya kunyonga nyonga. Huyu mwanachuoni alipoulizwa akasema, kitu gani kinachokuzuia wewe na tauba na ya Mwenyezi Mungu? Tauba wewe mbona unayo? Nifanyeje? Akaanza kumwambia. Lakini katika aliyomwambia, alimwambiaje? Akamwambia hama. Hama katika ardhi hii, amuondoa kwenye bia ambayo ni mbaya, bia fasida, amuondoa kwenye maeneo mabaya. Kwa sababu kama angetubia alafu akabaki na mazingira yale yale, yani wewe umeshaoga, umeoga vizuri, ukajipiga maperfume yako vizuri, alafu ukatafuta zile zile nguo chafu ukavaa tena, yani inakuwaje hapo? Inakuwa kama ambaye hauja. Kwa hiyo huyu naye kama angetubia alafu angembakisha maeneo yale yale, angeenda, kwa sababu bia sio nzuri, angeenda kufanya yale yale kama kawaida. Akampa jambo ambalo kwenye masharti ya toba halipo, akamwambia hama, ondoka kwenye mazingira hayo, bia unaishi sio nzuri. Akaenda kwenye mazingira mengine, akaenda huko. Alhasil alipofika kule akafa njiani, akatokea aliyotokea. Lakini kiufupi, tuwatafutie watoto wetu mazingira mazuri ili tuweze kuwapa furaha watoto wetu, na sisi wenyewe pia tuweze kupata furaha. Mtoto mwema ana nafasi kubwa. Nimepewa lisali moja, nimeongeza karibia nusu saa. Sasa naomba niishie hapa, lakini hizi ni hatua ambazo za kumwandaa mtoto mwema, na nimejaribu kuziandika na nukta moja moja ili tuweze kuziandika na tuweze tukiondoka tubaki nazo. Lakini mtoto mwema, miongoni mwa faida kubwa ni ile ambayo ukifa duniani, si umekufa, idha mata ibn adam inqata amalu illa min thalath. Ukiondoka ukiacha mtoto mwema, basi akuombee au asikuombee, basi akija akiswalisha watu tarawehe hapo, madam ni mwanao. Mimi naona kule mjini Tanga kuna baadhi ya wazazi watoto wao wamehifadhi. Mtoto huyo ana pengine ni wa eneo jingine, lakini anapenda kuja mjini kuja kuswalisha. Baba mtu atatoka eneo la mbali, ikiwezekana ahame kule kwake aje pale anaposwalisha mwanawe mpaka Ramadhani iishe. Anaona raha, mwanawe yuko usoni, yeye anaswalisha, baba mtu yuko nyuma mwezi mzima. Kwa hiyo wallahi, mtoto mwema ana raha yake, kwa sababu ukiondoka faili zikikunjwa kunjwa hizi, watu washakusahau, ushasahaulika. Yule ambaye amelia kupitiliza anachorwa piko vizuri, kesho anaolewa, watu wataruka kama hawajazika mtu. Utabakia wewe na matendo yako. Sasa kama umeacha mtoto mwema, mafaili yamefunikwa huku, lakini ni hazina ambayo isiyokwisha. Katika vitu ambavyo tutakuwa tunaondoke navyo hapa, tujitahidi sana kuwekeza kwa ajili ya akhira zetu, hasa mtoto mwema. Ukikosa basi sadaka jaria hii yenye kubaki, ili watu wakirukaruka na mapika huko wameshakusahau wewe, hata wasipokusahau, hata wasipokukumbuka wewe, una kidumu chako cha ingiza kila siku. Wallahi nashukuru sana, nashukuru sana sana, na kiukweli tufanye hizi sababu alafu tumwachie Allah. Tufanye sababu alafu tumwachie Allah. Tukithiri sana tuombe dua ili Allah tufanyie wepesi kuwapata hawa watoto wema. Na mwisho narudia tena kuombea dua wale wote ambao walikuwa ni sababu ya kutukusanya sisi hapa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, waliacha makazi yao huko, wakaacha shughuli zao, basi Allah awape mbadala bora zaidi kuliko huu wa kwetu ambao tunaofanya sisi.